Taasisi zisizo za serikali zimetakiwa kuwasaidia vijana wenzao waliopo nchini ili kuwapa fursa ya kuweza kujitolea katika taifa, kwani vijana wengi bado mwamko ni mdogo. Akizindua taasisi ya vijana waliosoma nje ya nchi, Zanzibar Youth Empowerment Organization ZAYEO, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Fedha na Mipango, Jamal Kassim Ali, amesema taasisi hizo zitatoa fursa kwa vijana kuweza kujitambua na kuwasaidia vijana wengi nchini.
Wajue wana nafasi gani katika taifa lao, wajue ni watu muhimu sana kwa maendeleo na ustawi wa nchi yetu. Kwa kupitia huko, naamini watatimiza wajibu wao. Wakishajitambua watasema tuna wajibu, aidha tusome kwa bidii. Kwa wale waliomaliza kusoma wajitume kwa bidii, na wale ambao wana kazi basi wafikirie kama nyinyi ambao mnavyofikiria kuna kitu cha kurudisha kwenye jamii zao.
Mratibu wa jumuiya ya ZAYEO Mohamed Othman Dau amesema lengo la jumuiya hiyo ni kuwajenga vijana katika kujitolea, hivyo kusajiliwa kwao kutatoa fursa ya kuwasaidia vijana wengi katika jamii.
Kusajiliwa kwa jumuiya hii kutatoa sasa upeo na mwamko mkubwa zaidi wa vijana hawa kufanya mambo makubwa makubwa ya kusaidia jamii. Wana fursa za kupata fund kutoka katika ubalozi wa Marekani na taasisi nyingine mbalimbali ikiwemo hii programu yenyewe ya YES na IRIS. Kwa hivyo tunategemea watazitumia vizuri fund hizi kufanya mambo mazuri kwa jamii.
Rais mstaafu wa jumuiya hiyo Shuaibu Yusuf Abdi amesema miongoni mwa kazi wanazozifanya ni kutoa elimu ya kukabiliana na vitendo vya udhalilishaji, hivyo wametoa wito kwa wanajamii kutoa ushirikiano katika kupambana na vitendo hivyo.
Kwa hiyo niseme tu ama nitoe wito kwamba jamii tukija katika maeneo haya watupe ushirikiano, kwa sababu swala la udhalilishaji ni swala ambalo ni adui mkubwa wa maendeleo, na hatuwezi kusema tunapiga hatua kama tunaendelea kuwadhalilisha wanawake, tunawadhalilisha watoto. Kwa hiyo lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunatumia jitihada kubwa sana kupambana na janga hili la udhalilishaji. Na sisi kama jumuiya basi tutakwenda kuanza na mikakati, na katika mikakati yetu mikuu tuliyoiweka, moja ni kusaidia serikali katika kuhakikisha tunapambana na janga la udhalilishaji.
Akiwasilisha baadhi ya kazi wanazozifanya katika taasisi hiyo, Nabil Musa ambaye ni mwanafunzi kutoka jumuiya hiyo amesema wametoa elimu kwa wazazi wenye watoto ambao wana ulemavu wa kusikia.
Hata mahospitalini ukienda, watu wenye ulemavu wa kusikia wanapata changamoto kubwa. Unakuta wanahitaji ufafanuzi wa lugha za alama, usaidizi wa lugha za alama. Zipo, tunashukuru serikali yetu imejitahidi kuweka msaidizi katika hospitali kubwa, lakini kuna sehemu nyingine hawa watu hawapo, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa wao, na hata pia kupata huduma nyingine zozote za kijamii kwa wao inakuwa ni kikwazo. Kwa hiyo tukaona twende pale pamoja, tuanze kuwasaidia wale watoto. Kwa hiyo tukaweka kikao kwa wale watoto na wazazi wao, kama watakubali tuwaekee darasa la kuwafundisha lugha za alama, ambapo watakapopata basic ya lugha za alama, ili afadhali wawe na uwezo wa kuwasaidia wale watoto wao.
Jumuiya hiyo imeanzishwa mwaka 2007 na hadi sasa ina wanafunzi 240 kwa Tanzania, katika hao Zanzibar ni 97. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.